Sana, mbaya sana. Hususan kwetu wana Simba, mbaya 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 mbaya. Yeah.
Kile ambacho mlikuwa mkikipigia kelele mwanzoni, haya ndo matunda yake.
Sio matunda yake, na kwa namna moja ni mabaya, lakini kwa namna moja ni sehemu ya kujifunza. Yes, kwa hiyo hakuna kizuri ambacho kimefanyika msimu huu. Tumekuja kushiriki kwenye ligi, tumemaliza, tumevuna tulichokipanda na hayo ndio matunda yake. Yeah.
Maana mpaka dakika za mwisho Azam naye ni kama amedhamiria kuhakikisha kwamba Simba haendi klabu bingwa.
Kila mtu atajipanga, atavuna kile ambacho amekipanda. Azam alichokitengeneza ndicho alichokipata, sisi tulichokitengeneza ndicho tulichokipata, Yanga alichokitengeneza ndicho ambacho amekipata. Kwa hiyo ukipanda matikiti sio kategemea utavuna mahindi. Umepanda matikiti utavuna tikiti. Sawa sawa. Kwa hiyo ni matokeo mabaya, ligi imeisha vibaya kwa upande wetu kwa sababu sio matarajio yetu. Tumepoteza malengo yetu yote ndani ya msimu huu, na miongoni mwa anguko baya, miongoni mwa Simba ambayo imeshindwa kutimiza azma yake, miongoni mwa Simba ama msimu ambao una maumivu makali kwetu wana Simba. Tumekuwa tukipiga makelele kila siku, viongozi wetu, viongozi wetu, viongozi wetu. Hatuongei kwa kuwasingizia, tunaongea kwa sababu wao ndio shina ya timu. Tukizungumzia ili uwe na timu bora, ili utengeneze timu iliyokuwa bora, kwanza lazima uwe na uongozi bora, wenye kusikia na kufanyia kazi maoni ya mashabiki. Uzuri bwana Mungu ni wa ajabu sana. Mchezo mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani, watu wanauona. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo tumekosea na inatosha. Inatosha kwa sababu misimu mitatu inatosha kabisa kujifunza. Nafikiri tuache propaganda za usajili. Napokuja kwa swala la usajili, waache utani kabisa. Waache utani, huku ni kucheza na roho zetu. Huku ni kucheza na furaha zetu. Waache utani, kama pesa zinatoka zitolewe. Kama mwekezaji atoi fedha waseme. Na Mo anasemaga kuna mtu ananikwamisha, amtaje tu. Yaani Mo amtaje bwana, kuna watu 1 2 3 hawa ndo wananifelisha. Alafu hiyo kazi atuachie sisi wana Simba, tutadili na hao watu. Lakini kila siku tunaambiwa Instagram, oh kuna watu wananifelisha, mara nimetoa usajili wa bilioni 3, mara hivi na hivi. Hizo bilioni 3 ndo wanasajiliwa kina Jobe. Yeye kama mwekezaji anaridhika vipi? Watu wanamletea watu ambao hawana vigezo vya Simba Sports ndani ya misimu mitatu, na yeye anawaangalia. Ina maana na yeye anaridhika bwana Mo. Si unanielewa? Kama Mo anatoa fedha, it's okay, anatoa fedha. Lakini je, ni kweli anaridhikaje na usajili wa misimu mitatu mfululizo wachezaji wa kawaida? Unanielewa vizuri? Shida ipo kwa Mo, ipo kwa uongozi, kwa wachezaji ama ni nini? Simba haina hela. Kama Mo anasemaga kila siku anapataga hasara. Mtu anapata hasara anaachiaga ngazi. Huwezi kukaa sehemu kwenye kitu ambacho kinakupa hasara hata siku moja. Hakuna mfanya biashara hivyo kaka. Ukiona mfanya biashara anafanya biashara kila siku, ujue biashara inampa faida. Kwa hiyo wana Simba tumechoka. Tumechoka na hizi sajili za Instagram, tumechoka kudanganywa. Haya, watatuambia nini sasa hivi? Viongozi wetu watatuambia nini? Watatuambia samani. Itafuta machozi. Itapoteza machungu ya watu. Watu wamekufa msimu huu kwa sababu ya Simba Sports kuifuata Simba yao. Sisi tunatumia gharama zetu kwa sababu ya kuifuata Simba. Hakuna tamia tunapata. Tumekubali katika msimu tumetukana sisi mashabiki wenye mvuto, tunaambiwa wenye mvuto. Au na tuna mvuto kweli, kwani ni uongo? Tumetukanwa sana huu msimu. Tumetukanwa kwa sababu yao viongozi. Tumekubali kutukanwa kwa sababu yao. Inatosha. Viongozi wetu wa Simba inatosha. Misimu mitatu inatosha kabisa. Anguko la Simba ni wao ndio wamesababisha Simba imedondoka. Yaani viongozi hawana pa kutokea. Hili anguko la Simba kuishia nafasi ya tatu ni wao wamehusika kwa 100%. Wamehusikaje? Wao ndio wanahusika kwenye usajili, wao ndio wanahusika kwenye kulipa mishahara, wao ndio wanahusika kwenye kila idara, hizo kamati za ufundi wanahusika wao. Si unanielewa? Ndani ya misimu mingapi? Mitatu. Bora hiyo miwili tulicheza kabingwa. Huu hapa ndo anguko bovu baya ambalo halijawahi kutokea kwa wana Simba. Simba ya misimu minne ilishatengenezwa, Simba imara ilishatengenezwa. Ilikuwa ni Simba tu ya kuziba kama kuna ufa kuziba nyufa, kuwezeka mabati mapya labda kama ametoboka. Simba ndio itakuwa iwe hivyo, lakini Simba sasa hivi inaenda sana kuanza eti kuvunja kuchimba msingi upya tuanze moja. Ulisikia wapi? Watu wanateseka. Hawana pa kutokea, hawana cha kutuambia. Wajue kabisa hii kamari walioicheza, huu mzigo ni wa kwao. Wao ndio wanapaswa kuwajibika, viongozi wote. Na wakati mwingine ni busara tu. Ukiona umepewa dhamana ya kutimiza jambo fulani umeshindwa, jitoe hapo ulipo mpaka ulogwe.
Mpaka watu wakula. Bro, sisi wengine hatuna furaha nyingine kwenye maisha yetu. Hatuna starehe nyingine kwenye maisha yetu. Tunapenda mpira. Mimi nimelia sana leo. Vibaya mno, nimelia vibaya. Ukituletea mchezaji kama Jobe ambaye anakimbia kilomita karibia 800 huko uwanjani, hamna kitu anafanya. Alafu ameletwa kwenye idara, ameletwa kwenye nafasi nyeti. Nafasi ya ushambuliaji ni nafasi nyeti kwenye timu. Sio, unanielewa? Unaniletea mtu kama Jobe, mimi nitakuelewa? Mchezaji ambaye kwanza najiuliza mpaka sasa hivi, nani ambaye alimleta Jobe akatwambia Jobe ni mwanariadha? Baada ya kujua ni mwanariadha akasema ni mchezaji. Nani alimleta?
Si,
Mangungu. Kwa tatizo la Simba liko kwenye
kamati ya usajili.
Wewe nani alikwambia kama Mangungu ndo anasajili?
Ni kamati ya usajili.
Mangungu asajili bro, kama hujui. Mangungu asajili mchezaji.
wana scouting.
Wao wanajua nani anasajili. Wao wenyewe wanajua nani anasajili. Haya, watuletee tu ajitokeze, atuombe tumsamaha. Tuna mpango kwenda kwa mganga. Tumechoka. Sasa je?
Kamloge Mangungu.
Mangungu asajili. Mangungu asajili.
Aliyomleta Jobe.
Nani huyo?
Aliyomleta Jobe kama walikaa na jopo lao, kwanza ilikuwaje? Walimuonea wapi?
Nazo Ahmed Ally ndo alimtambulisha.
Nisikilize nikwambie. Mimi Kisugu aliniambia Jobe amefunga magoli 16. Kisugu. Haya, nikasema sawa, inawezekana sikumuona. Nikaingia Google, nika Google, kila nikigoogle inagoma mpaka ikaja Jobless, niko Jobu magoli magoli imegoma. Jobu magoli mengi imegoma. Jobu sijui nini imegoma mpaka ikaja Jobless. Mnacheka nini? Mnafurahia kitu gani? Hao wanacheka nini? Mimi naongea niko serious.
Mpaka simu imeshachaji.
Nimegoogle jina la Jobe, wewe mwenye magoli 16 likaja Jobless, Jobless, Jobless. Hamna kitu, hali mzuri. Tumechoka. Yaani mimi nalia na hii Simba. Sio, unanielewa? Nalia na hii Simba. Inaniumiza sana. Tumechoka, tumechoka kwa kweli. Wachezaji aina ya Jobe, wachezaji aina ya Saido wameshachoka. Wewe unataka uende huko nusu finali. Shida yao mimi nisiolewe. Haya, siwezi kuolewa kwenye shirikisho hata kama tutaenda nusu finali.
Na wewe ndio unaitaka. Hata mkichukua kombe.
Hiyo biashara siwezi kuifanya. Ni shirikisho la nini tunacheza kwanza?
Ila kumbuka Saido ana magoli 11.
Hata angekuwa na magoli 20. Hata angekuwa na magoli 20 Saido angekuwa ndo mfungaji bora. Hastahili tena kuwepo Simba. Wachezaji wote wana umri mrefu waondoke Simba. Simba klabu namba 5 barani.
Kwa hii sehemu zipi unatuona ziboresha?
Uliza maswali ya msingi bro, na nitakufunza hapa. Acha maswali ya kijinga jinga bwana. Sijui nani huyu anasema Saido amefunga magoli 11. Haya, anafanya nini kwa uwanjani? Ya, niambie kazi ya Saido nini? Magoli 8 yote ni ya penalty. Haya. Amefanya kitu gani cha maana Saido? Acheni utani, acheni utani, acheni utani. Mimi siongei utani. Watu wanaweza kusema mimi naongea, siongei utani mimi hapa. Naongea vitu ambavyo viko serious. Sio, unanielewa? Haya, magoli 8 ni ya penalty.
Magoli 9 anakuongezea.
Haya, 9 ya penalty. Haya, amefanya kitu gani cha maana bwana Saido?
Mpigaji mzuri wa penalti.
Ndio tumemsajilia kwa kazi hiyo. Sikiliza, tunatakiwa tusajili wachezaji wenye nguvu, damu changa. Wachezaji wapo. Hizi habari za kutuambia tukimtaka mchezaji yoyote, sijui Afrika tunampata, afu tunampata Jobe. Ndio kitu kinaniuma.
Mnataka namtaka kama kina Faisali vile.
Ni Simba haina hela tuchange. Si watu waambie kama hatuna hela.
Kumsajili Faisali.
Sio Faisali, tuchange tusajili wachezaji. Hizi habari za kutuambia Simba ina hela alafu inatuletea kina Jobe. Ndio kitu sisi tunateseka.
Kombo tayari kuchanga.
Nisikilize, watu waambie tu, jamani, hali yetu ni mbaya. Simba haina fedha. Inawezekana kweli tuna wakubwa kina Mangungu wa watu, kumbe hatuna hela na hatujui. Hatuna hela na hatujui. Watu waambie bwana, jamani, hali yetu ni mbaya. Kuna mchezaji fulani hapa tunamtaka anauza milioni 300. Mbona tulichangia uwanja na hela zetu za uwanja zikajengewa fence? Zilikuwa milioni 100 ngapi?
Milioni 600.
Milioni 600 hatuwezi tukapata wachezaji watatu wa maana
Unapata mchezaji wa 600?
au wawili.
Huyo hata mmoja wenyewe kupata pia kazi.
Milioni 600. Ali wewe uko vizuri. Milioni 600 watu hawajaingia.
Kibu wenyewe kachukua 750. Sasa
Wewe ulisikia wapi? Nani alikwambia hizo story? Nani? Wewe kwa hiyo wewe ndio finance wa Simba.
Tunasikia kwamba Kibu milioni 750 na gari na anatamba nalo.
Umesikia, umesikia. Umesikia.
Loka leo alikuwepo.
Umesikia kumbe. Sasa mimi nakwambia milioni 600 kwa Afrika hii unapata wachezaji wazuri. Mimi nakwambia haya, Jobe amenunuliwa shilingi ngapi?
Jobe hatujui.
Haya, kama Jobe amenunuliwa milioni 600.
Hawezi kufika 600.
Kwa mfano sasa umesikia Jobe kanunuliwa milioni 600. Hiyo milioni 600 si bora uende Mtibwa ukachukua wachezaji wapo.
Usajili kamali lakini Kibu.
Miezi mitatu. Mitatu. Sasa sikiliza, sawa ni kamari kweli tumekubali kwamba wewe ulishaingia hata YouTube ukamwona Jobe anacheza mpira.
Nimemwona Simba.
Ushakuingia. Sasa mimi ndo nawaza. Huyu ambaye alimleta Jobe alimuonea wapi? Akashindwa kutambua huyu ni mwanariadha, huyu ni mchezaji. Sisi tumechoka hizi sajili za Instagram hatuzitaki. Tumechoka kuongopewa. Na uzuri sasa hivi mpira unachezwa hadharani. Watu wanajua huyu ni mchezaji. Kwa nini hatusemi Karabaka sio mchezaji? Kwa nini hatusemi Chasambi sio mchezaji?
Barua.
Eh? Haya, mchezaji katika sajili wa viongozi wa Simba wamefanikiwa ni Chemaloni na Ayubu.
Fabrice.
Fabrice Ngoma ni mzuri, lakini Fabrice Ngoma ni project ya muda mfupi. Sio, unanielewa? Ni mzuri. Mimi nimechoka kuwa single. Nataka kuolewa.
Ndio naitaka.
Nisikilize, ndani ya sajili ambazo ndani ya misimu mitatu Simba imesajili wachezaji takriban 52. Unaelewa vizuri? Wachezaji walioingia.